Basi walisema hayawi hayawi, ni leo ama si leo bana? Ni leo si leo? Mko tayari? Mimi nimefika hapa leo hata kama ni kuchelewa kidogo, kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu. Watu wa Mjanaheri, mnajua tulikubaliana ya kwamba hii barabara yenu ambayo imechelewa miaka nyingi ya kutoka hapa Mjanaheri kwenda kule San Marco, hiyo barabara tuitengeneze, tuiweke lami. Ni kweli si kweli? Leo basi ndio ile siku. Leo ati leo ati leo, leo ndio ile siku. Leo tumekuja kuanzisha hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda mpaka itaungana kule San Marco na itapitia iende kichwa cha nini pale, kichwa cha kati, mahali tunatengeneza fish landing site, kwa sababu tumesema ya kwamba hii pwani, wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, Kilifi iwe katikati ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hii si barabara peke yake tunakuja kujenga hapa. Mnajua tukizungumza hapa, barabara ya kutoka Mtwapa kuja Kilifi inaendelea. Mnajua barabara ya kutoka Bamba kuja Ganze kwenda kule Kilifi pia inaendelea. Barabara ya kutoka Jaribuni kwenda Tizoni, hiyo barabara pia tumeianzisha. Mimi nimesema barabara zingine 7 mpya ijengwe hapa Malindi. Barabara ya hapa Kilifi. Kilifi oye! Kilifi oye! Mimi nimetoa pesa ya serikali bilioni 2.7 kuhakikisha kwamba barabara zenu hapa Kilifi hazikwami tena, kwa sababu ile mambo ya zamani ya ubaguzi tumesema tumalizane nayo. Kilifi, mnanielewa jameni? Leo basi nimefika hapa tena kwa mambo ya stima. Huyu mbunge wenu Mheshimiwa Kombe aliniambia watu wengi hapa hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Mung'aro ambaye ni gavana wetu akaniambia kwamba watu wengi hawajapata stima hapa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Huyu seneta akaniambia watu wengi hawajapata stima. Ni kweli si kweli? Ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya affirmative action shilingi bilioni 12 kwa mambo ya stima hapa Kilifi County. Nyinyi wacheni mchezo bana, wacheni mchezo bana. Nyinyi mnanielewa? Kilifi hoye! Sikizeni, tumeweka pesa 2.4 billion ya kuunganisha stima kwa manyumba 24,000 hapa Kilifi County mwaka huu wa 2026. Mnanielewa? Tunajenga transmission line kutoka kule Rabai ifike Kilifi. Tumeweka shilingi bilioni 3.4 kujenga hiyo transmission line, ndio viwanda ambazo ziko Malindi, viwanda ambazo ziko Kilifi ipate umeme ya kutosha. Vile vile tumeweka bilioni 6.9 transmission line ya kutoka Malindi kupitia Weru kwenda mpaka kule Kilifi, tuhakikisha kwamba kuna stima ya kutosha hapa Kilifi, hapa Malindi, kwa sababu ni ya muhimu, na ni kwa sababu nimesema hii sehemu iliyoachwa nyuma siku nyingi lazima tuifanyie ile inaitwa affirmative action. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mbali na barabara, mbali na stima, tumeweka pesa bilioni 25 ya affordable housing, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels katika Kilifi County. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kilifi, serikali gani imeweka shilingi bilioni 25 hapa Kilifi? Which government? Kuna serikali yote imepanga mambo ya Kilifi jinsi vile tumepanga? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, hapa Kilifi tunajenga nyumba 8,000 in Kilifi County through affordable housing. We are going to spend 22 billion Kenya shillings hapa Kilifi. Now already 4 projects are ongoing.
Tunawajengea soko 9 mpya hapa Kilifi County. Tunajenga hostels ya vijana wetu. Vijana 4,500 watapata hostels kutoka kwa KMTC kupitia kwa TVET kwenda mpaka university yetu ya Pwani University. Watakuwa na hostels, vijana wetu wapate mahali pazuri pa kuishi na kusoma kwa njia ya sawasawa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Jumamosi kesho, Jumamosi, mnanisikia nyinyi watu wa Kilifi? Jumamosi mimi niko hapa kuanzisha stadium mpya ya milioni 950 ya watu wa Kilifi County. Jameni, watu wa Kilifi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tujenge stima, tujenge stadium, tujenge mambo ya affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee, tuendelee, tuendelee. Si ndio bwana? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi watu wa Malindi mnasemaje na watu wa hapa Kilifi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kilifi, nione tutam ya watu wa Kilifi. Mimi nawauliza jameni, ndugu zangu watu wa Kilifi, mnasema nifanye kazi na hawa viongozi wenu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja na huyu gavana wetu, tufanye kazi na yeye, na huyu seneta wetu tufanye kazi na yeye, na hawa wabunge wetu tufanye kazi na wao, na hawa ma MCA tufanye kazi na wao, ndio tuunganishe Kilifi iweze kwenda mbele kwa pamoja. Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja jameni? Mnasema tuendelee? Sikizeni watu wa Malindi, sikizeni watu wa hapa Magarini. Magarini hoye! Magarini hoye! Mambo ya uchaguzi ni mwaka ujao, sisi wote tutajipanga ama namna gani? Si kila mtu anajua vile atajipanga? Si tutajipanga vizuri? Ni kweli ama si kweli? Lakini kwa sasa sisi tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu jameni. Tunataka kufanya kazi hii Malindi na Kilifi na Magarini ibadilike, na itabadilika kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na msikuwe na wasiwasi na wale wengine watu wa ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko, msijali na wao. Wale hawana mpango bwana, hawana maono, hawana ajenda, hawana sera, hawana mambo yote. Sijui kama mnanielewa. Barabara hawajui kupanga, hawajui affordable housing kupanga, hawajui chochote. Nyinyi mnanielewa? Kilifi hoye! Ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bwana, wale ni mafala. Sijui kama tunaelewana. Yaani, wacha niwaulize nyinyi watu wa Malindi, niwaulize nyinyi watu wa hapa Kilifi, si ndio? Mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA, mbunge, gavana, seneta na rais? Nyinyi ndio mnachagua. Niwaulize, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa kazi ama kwa sura? Ni sura ama ni kazi? Ni mpango ama ni sura? Si mnachagua mtu na kazi yake ama namna gani, ndugu zangu? Ama mnachagua mtu kwa kabila yake? Ama mnachagua mtu kwa rangi yake? Ama mnachagua mtu kwa sura yake? Si kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya ama namna gani? Si William Ruto atapimwa na ile kazi amefanya? Si hawa jamaa wengine wakuje na mambo yao tuone. Wale majamaa track record hawana, mpango ya sasa hawana, mpango ya baadaye hawana, ajenda hawana, maono, sera, ajenda, hata akili hawana bana, hawana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Magarini hoye! Magarini hoye! Kwa hivyo Magarini mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Hebu nione watu wa Tutam hapa, nione watu wa Tutam. Haya.